Ndugu na dada watazamaji wa West TV, Mungu awabariki sana asubuhi ya leo na nawashukuru sana. Asubuhi ya leo sitaongea mengi kunihusu mimi, lakini nitaongea mengi yanayohusu Mungu na yanayohusu Kristo Yesu. Jina langu ni ndugu yenu katika Kristo, Philip Khaemba, na katika utendakazi wa Mungu mimi ni mtumishi. Mimi ninatumikia Yesu Kristo, ndiye aliyenituma. Sina title kubwa kuliko hiyo, na nataka tushiriki neno la Mungu katika maandiko. Swali ambalo nimejiuliza wakati Mungu alikuwa ananipa ujumbe huu usiku wa leo ni kwamba ni kwa nini kuna watu ambao wanajidai wamebarikiwa, wana magari, wana mashamba, lakini hizo baraka zimeandamana na magonjwa, divorce, separation na kila aina ya torment. Kwa nini? Mtu anasema kwamba amebarikiwa ndio, lakini ana roho ya tamaa, yani ndani mwake kuna kutamani, kuna ile usherati, kuishi maisha ya anasa. Kwa nini? Ninaamini kutokana na maandiko kwamba hiyo sio baraka ya Mungu. Hiyo sio baraka ya Mungu. Maana baraka ya Mungu, tunapoanza kusoma neno la Mungu leo, tunazungumza kuhusu baraka za Mungu. Baraka za Mungu zinafanana namna gani? Je, ni hizi za watu kuwa na magari, mashamba na kila kitu ili hali wanaishi maisha ya dhambi, au ni baraka za aina gani? Ukianza kusoma maandiko katika Mithali 10, Mithali 10:22, tuone baraka za Mungu vile zinafanana. Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Mtumishi wa Mungu, baraka ya Mungu kumbe haiji na huzuni wala majuto. So, kwanza sasa kuelewa baraka ya Mungu. Na unajua katika makanisa mengi watumishi wa Mungu wanataka watu wabarikiwe na Mungu, wanataka watu wao watajirike. Lakini swali ni, baada ya kuwaombea na hao watu kubarikiwa, wanaishi maisha gani? Kwa sababu mimi nimeona wengi ambao wanashiriki katika makanisa, wengi ambao wanafanya kazi mbalimbali mbali, hata katika serikali na maeneo mengi, wakiwa ndio wanasema kwamba wamebarikiwa na Mungu, ili hali maisha yao ni tofauti sana na vile unavyofuatilia maisha yao, unapata kwamba maisha yao ni tofauti kabisa na kile cha kusema kwamba wameokoka. Wachungaji wengi ndio tunaombea watu wabarikiwe. Swali ni, baraka ya Mungu inafanana namna gani? Iko namna gani? Cha kwanza ambacho tumejifunza katika maandiko, kumbe baraka ya Mungu haiwezi ikaandamana na magonjwa, haiwezi ikaandamana na kitu chochote kila ambacho kinaleta majuto katika maisha ya mwanadamu. Kila wakati nimeona watumishi wa Mungu wakiwekea watu mikono ya kwamba mnaenda kubarikiwa, mnaenda kununua mashamba, mnaenda kufanya haya na haya. Swali ni je, unajua sisi tunaangalia tu maisha ya huyu mtu, hatuangalii moyo au yaliyo katika moyo. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu yeye anachunguza moyo wa mwanadamu na anaona huyu mtu anaweza kuwa nani, anaweza kuishi maisha gani baada ya kubarikiwa. So unaona Mungu anaweza funga milango ya baraka kwa sababu ameona moyo wa huyu mtu, naye shetani akampa huyu mtu vile vitu ambavyo anahitaji ili aendelee kuishi maisha ya kumtukuza shetani. Sasa ndio maana asubuhi ya leo ninataka nikupe ushauri, mtumishi wa Mungu. Sio wote waliobarikiwa na magari, sio wote waliobarikiwa na mashamba, sio wote waliobarikiwa na vitu vya dunia hii wamepata hizo baraka kutokana na Mungu. Sisemi kwamba Mungu hawezi akakubariki na vitu vya ulimwengu huu. Mungu anaweza akakubariki navyo. Lakini tofauti tu ni kwamba vitu ambavyo vimetokana na Mungu havileti majuto. Baraka ambayo imetokana na Mungu haileti majuto. Lakini baraka ambayo imetokana na shetani lazima iandamane na majuto. Kwa nini? Kwa sababu sisi kwenye baraka ya Mungu, sisi tunaopokea baraka za Mungu, kwa nini hatuna majuto? Kwa sababu Kristo Yesu alilipia gharama.
Lakini kwa shetani ukipokea baraka zake lazima wewe mwenyewe ulipie gharama, kwa sababu hakuna mtu aliyelipia gharama kwa zile baraka za shetani. Kwa hivyo, na kila wakati makanisa mengi yanaita watu kwa baraka, lakini hawawaambii hawa watu iwapo hizi baraka zinatokana na Mungu au zinatokana na shetani. Lakini makanisa mengi wanataka watu tu wabarikiwe. Wakishabarikiwa, hata kama ni kulipa gharama, wenyewe wajue vile watalipa gharama. Mimi sio mchungaji au mtumishi wa Mungu wa aina hiyo, ya kwamba nikuelekeze kwa baraka ambazo wewe mwenyewe utalipa gharama. Leo hii ninataka tujue baraka za Mungu ambazo zililipiwa gharama tayari. Wewe ni kuishi tu ndani kwa imani. Biblia unaposoma katika Zekaria 4:6, Biblia inasema sio kwa nguvu wala uwezo, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Yaani hizi baraka ili mtu asipokee, hatumii nguvu zake, hatumii maarifa yake, halipii gharama yake, vitu vyote Kristo alifanya. Maana maandiko yanasema kwamba Yesu akasema akiwa msalabani, yote yamekwisha. Yaani alikamilisha kutulipia gharama ya hizi baraka ili sisi tutembee tu ndani kwa imani. Lakini utakapopokea baraka za shetani, lazima zitaandamana na kanza, zitaandamana na magonjwa, zitaandamana na vitu tofauti tofauti. Nikupe mfano, mtumishi wa Mungu. Nimewahi ishi na watu ambao wana mali za ulimwengu huu, wana pesa kiasi kikubwa kabisa, lakini hawana amani kabisa. Usiku hawalali, wengine wanazunguka usiku mzima kusema kwamba mali zangu zinaweza zikaibwa. Ninakwambia mtumishi wa Mungu, ukishapokea baraka inayotokana na Mungu, pia ndani mwa hiyo baraka kuna amani ambayo Biblia inasema kwamba amani ipitayo fahamu za wanadamu. Mbona mtu amebarikiwa na hana amani? Mbona mtu amebarikiwa na hana ndoa? Mbona mtu amebarikiwa ndiyo, lakini maisha yake ukiangalia vizuri hayaendani na ya mtu ambaye amebarikiwa? Basi hii baraka haitokani na Mungu. Na ndio maana leo hii nataka kupitia maandiko, mtumishi wa Mungu, tuangalie, je, wengi ambao wanajidai wamebarikiwa na kuna vitu vinawaandama, hii baraka imetokana na Mungu? Najua hata pale wewe ulipo mtumishi, japo kuwa unaweza kuwa unaishi maisha ya magumu, maisha ya umaskini, lakini unaenda kanisani ili ukaweze kubarikiwa. Umeishi ukiomba Mungu ili akubariki. Swali ni, akikubariki utaendelea kuishi yale maisha ya unyenyekevu? Utaendelea kuishi maisha matakatifu? Au hii mali inaweza kuja ikakubadilisha? Iwapo mali itakuja ikubadilishe, inaweza kuwa ndio sababu Mungu hajafungua milango kwako, kwa sababu ameshasoma moyo. Sisi wanadamu hatusomagi mioyo. Ndio maana ninaweza toa unabii wa baraka, utabarikiwa, utapokea gari, utapokea pesa, ila sijasoma moyo wako jinsi ulivyo. Na hao ndio manabii wa uongo ambao tuko nao siku ya leo. Na makanisa mengi katika maeneo yetu ya Bungoma, katika maeneo ya Western, katika nchi ya Kenya na nchi mbalimbali za Afrika na nchi nyingi hata za ng'ambo, watu wengi sasa hivi wanawaambia watu ya kwamba ili wewe ubarikiwe, ili Mungu akubariki, basi lazima utoe. Swali ni, iwapo ninaenda mahali nitoe pesa ndio wanipe kitu, sio inaitwa biashara? God is not in that business. Mungu hayupo katika biashara ya wewe upeane ndio akupee baraka. We cannot bribe God. Hatuwezi kabisa kabisa tukafanya ya kwamba tupeane hongo kwa Mungu. Wachungaji wa uongo siku ya leo, ili watimize matakwa yao katika huduma ambaye Kristo aliwaweka, wametoa methodology ambayo haitokani na Mungu kabisa, inatokana na mwovu Shetani. Maana Shetani hata alipomwelekeza Yesu pale mlimani, alimwambia, nimekuonyesha hizi miliki zote za ulimwengu huu. Cha kwanza ili upate lazima unisujudie. Cha kwanza ambacho wachungaji huu ujumbe wanatoa kwa Shetani, wanasema kwamba ili upate baraka ya Mungu, ili upate mali za ulimwengu huu, lazima unipe au utoe kitu chochote. Mtumishi wa Mungu, sikiliza.
Baraka ya Mungu, Biblia inatuambia hivi, Mungu hubariki watu, lakini anabariki watu wa aina gani? Je, ni wale ambao wametoa fungu la kumi? Je, ni wale ambao wanatoa vitu vyao ili watu wawaone? Ni watu wa aina gani ambao Mungu huwabariki? Sikiliza mtumishi wa Mungu. Baraka za Mungu hazipeanwi kwa watu ambao ni watoaji wazuri. Baraka za Mungu hazipeanwi kwa wale ambao wanatoa fungu la kumi vizuri. Hapana. Baraka za Mungu anapewa nani? Hebu tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza 15. Ukiwa na Biblia yako mtumishi wa Mungu, tufungue kitabu cha Samueli wa kwanza 15:22. Biblia inasema hivi: Naye Samueli akasema, je, Bwana husipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kuisikia kuliko mafuta ya beberu. Mtumishi wa Mungu, unaweza kuwa mtoaji mzuri, unaweza kuwa mlipa fungu la kumi mzuri, lakini mbona haujabarikiwa? Ni kwa sababu haujatii sauti ya Mungu. Unatii sauti ya yule mtu ambaye husimama katika madhabahu akikomandi kwamba leta, nawe utabarikiwa. Ndio maana hapa mtumishi wa Mungu Samueli anasema kwamba, sikiliza vizuri. Naye Samueli akasema, je, Bwana husipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. So mtumishi, kutii sauti ya Mungu. Mungu habariki watu ambao wanatoa vizuri. Habariki watu ambao wanatoa ng'ombe wanono wanono. In fact, watu kama hawa ndio wanaishi katika taabu, ndio wanaishi katika kukosa amani, ndio miili yao inakanza na vitu kama hivyo. Lakini I wish katika kanisa la leo la Kristo angepatikana mtu wa kutii sauti ya Mungu na kusikiliza. Ukisoma maandiko katika Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia penyewe, Biblia inaanza kwa kusema, iwapo utatii maagizo yangu ninayokuagiza leo na uyasikilize kwa bidii, baraka hizi zitakufuata. Sasa hivi baraka ya Mungu haiji kwa watu ambao ni watoaji wazuri. Sikiliza vizuri. Aliyekuambia kwamba ukitoa vizuri utabarikiwa na Mungu alikudanganya. Tii sauti ya Mungu. Fuata kila alichokuambia ufanye. Fanya kila ambacho Bwana anakushawishi moyoni mwako. Shida ni kwamba sisi tunachoambiwa na watu tunaamini, lakini tunachosomewa katika maandiko hatukiamini. Na ndio maana manabii wa uongo wana wafuasi wengi, kwa sababu wafuasi hawa hawasomagi neno, wanasomewa neno. Biblia sio mama mkwe au baba mkwe wako. Biblia wewe pia unaweza ukaisoma, mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo, na ukatii kila ambacho Bwana alisema. Mtu anaweza ongeza ujumbe wake katika neno la Mungu kama unasomewa, lakini iwapo mwenyewe unasoma neno, mtu hawezi akakuongezea kitu chochote. Ninakushauri uwe unajisomea maandiko. Tunaelewa hapa vile Samueli anasema ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu, kusikiliza kuna shinda mafuta ya beberu. Mtumishi wa Mungu, japo kuwa umekuwa mtoaji mzuri katika kanisa, mbona baraka ambazo watumishi wamesema kwako hazijatokea? Mbona wameahidi ya kwamba mwaka huu hautapita? Mwaka ndio huu unakaribia, ni mwezi wa 8 unaisha. Tunaanza mwezi wa 9, hivi karibuni tunaingia Disemba. Hakuna chochote ambacho kitakuwa kimefanyika. Na mwaka huu ukianza tarehe 31 mwezi wa Disemba mwaka jana usiku ndio uliahidiwa vitu vingi mpaka ukaahidiwa ndoa. Mbona haijatimia? Ni kwa sababu haujatii sauti ya Mungu. Umetii sauti ya wanadamu. Maandiko katika Yeremia, ukisoma Yeremia 17:5, Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake, ili hali moyoni mwake amemwacha Mungu. Wewe umemwacha Mungu, unasikiliza sauti za wanadamu zinazodanganya.
Ndio maana vitu vingi vimekuwa vigumu. Umetoa hujabarikiwa. Unashinda kuomba na kufunga, hakuna kinachofunguliwa kwako. Kwa nini? Kwa sababu umepoteza njia. Njia ni kwamba tii na usikilize Mungu. Biblia inasema katika Isaya ya kwamba iwapo utatii utakula mema ya nchi. Tii sauti ya Mungu. Wengi tunashtuka na titles za wachungaji na maaskofu na wale ambao wanakuja katika makanisa yetu, hizo titles ndio zinatushtua. Kwa hivyo tumetii sauti zao zinazodanganya. Mtu yeyote, mtumishi wa Mungu, nataka nikushauri. Mara nyingi ukikutana na mtu na anakuambia kitu cha kwanza, anakuambia unajua mimi ni askari, huyo mtu chungana na yeye zaidi, maana sio title inayofanya kazi. Huyo mtu lazima nimkute kwenye kazi ndo niamini kwamba yeye ni mtu fulani. Mtu kama hajanihubiria mimi siwezi nikamwamini kama yeye ni mchungaji. Usiamini kila roho. Bwana asifiwe isifanye wewe ukajua huyo mtu ameokoka. Lazima kila wakati mtumishi wa Mungu utii sauti ya Mungu inachokwambia. Huenda sauti ya Mungu ikakwambia huyu mtu sio mtumishi wangu, mimi nimemkatalia mbali. Mtumishi wa Mungu, hebu tuendelee kuangalia kuhusu baraka. Cha kwanza ambacho tunafaa tuelewe ni kwamba Mungu anataka mtu yule ambaye amejitolea kwake na moyo wake wote. Sio tu mtu ambaye ametoa mifuko yake kwa Mungu, lakini mwili na moyo viko mbali. Tusifikirie ya kwamba washirika ambao tuko nao katika kanisa, enyi washirika, msifikirie ya kwamba Mungu ako after mifuko yenu. Hapana. Mungu hata amechoka na sadaka zenu za ubatili ambazo mnatoa. Mnafanya usherati mkuje mtolee Mungu. Mnaenda kuiba ili muje mtolee Mungu. Hata wasimamizi wa nchi, wabunge na wengine, zile pesa ambazo wamepeana kwa ajili ya kutengeneza barabara ndizo mnachota kwake, zingine mnatumia kwa vitu vyenu, zingine mnaeka katika kanisa ya kwamba Mungu awabariki. Na waambie ya kwamba hakuna baraka hapo, ni laana zitakazowafuata milele mpaka mtakapobadilika mfanye lililo haki na linalomfurahisha Mungu. Baraka za Mungu haziandamani na wale ambao wanatoa vizuri, zinaandamana na wale ambao wametii sauti ya Mungu, wametii maandiko ya Mungu na kufuata na kutembea katika njia za Mungu. Mungu anapendezwa sana na watu kujitolea na kusikiliza sauti yake kuliko vile watu wanafanya utoaji. Je, sisi tunapotolea Mungu tunatarajia Mungu atufanyie nini? Hilo ndilo swali ambalo ningependa tuulizane. Unapotoa unatarajia Mungu akufanyie nini? Iwapo unatoa ili Mungu akubariki, hiyo ni biashara. Biashara ni nipe nikupe. Bwana hayuko katika biashara hiyo. Bwana alishatoa tayari. Alitoa mwanawe wa pekee, Biblia inasema, ili yeyote anayemwamini asipotee. Sasa kama alishatoa, wewe hautoi ili Bwana akupee. Unatoa ili kutimiza kila ambacho amekuamuru kufanya ukiwa katika maisha ya hapa duniani. Mtumishi wa Mungu, hatutoi ili Mungu atupee. Mchungaji yote anayesema kwamba toa ili ubarikiwe, huyo ana ujumbe tofauti. Bwana alishatoa 100% na anataka 100% of all that you have, hata ukiwemo wewe mwenyewe. Anataka wewe ikiwemo vitu vyote ulivyo navyo, ili achakue chochote ambacho uko nacho atafanyia nini yeye mwenyewe. Sikiliza mtumishi wa Mungu, wachungaji wa uongo watakwambia toa ili ubarikiwe. Hao ni wa uongo kabisa, kwa sababu wengine wanasema kwamba ukitoa pesa Mungu atakupea pesa nyingi. Mungu hawezi akakubariki na pesa tu na anaacha hivyo. Mungu hawezi akakubariki na nyumba tu na anaacha hivyo. Kwanza ambacho Mungu anaanza nacho kwa kukubariki ni zile baraka za rohoni, the spiritual blessings.
Maana hakuna siku ambayo Bwana ataanza na physical blessings na hajakubariki na spiritual blessings. Anajua utapotea. Na ndio maana ukisoma katika Mathayo 5, Yesu Kristo anapotoa heri, heri watu waliobarikiwa ni wa aina gani? Kwanza kabisa anaongelea baraka za ufalme kwanza, ufalme wa mbinguni. Haya mengine ukisoma hata Yesu anapoendelea, unaposoma mstari mlango wa 5 Mathayo na uruke mlango wa 6 wote usome, utapata kwamba anapoendelea anasema kwamba tafuta kwanza zile baraka za rohoni, tafuta kwanza msamaha wa dhambi, tafuta kwanza kuwa vizuri na Mungu, tafuta kwanza kuishi maisha matakatifu, tafuta kwanza urithi ule wa milele, tafuta kwanza kila ambacho utaishi ndani milele. Haya mengine Bwana mwenyewe atajua vile anakushughulikia. So zamani katika Agano la Kale, mbarikiwa alikuwa yule mtu ambaye alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na mali nyingi. Hao ndio walioitwa wabarikiwa. Sasa hivi Kristo anasema amebarikiwa mtu wa aina gani? Mtu gani ambaye amebarikiwa? Hebu tusome katika Warumi 4:8 tuone mtu ambaye amebarikiwa na Mungu ni mtu wa aina gani. Ukiwa na Biblia yako, Warumi 4:8, Biblia inasema heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Amebarikiwa mtu yule ambaye hebu tusome sasa Warumi 4:8 inaenda sawasawa na Zaburi 32. Tufungue Zaburi 32 ukiwa pale mtumishi wa Mungu, tuone yule ambaye amebarikiwa na Bwana anafanana namna gani. Zaburi 32 mstari wa kwanza. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotofu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Unaona, wala ambao wamebarikiwa na Bwana. Ukisema mtu ambaye amebarikiwa na Bwana, hata maskini yule hohehahe anaweza kuwa amebarikiwa na Bwana. Sisi wachungaji tunasifia watu wenye magari katika makanisa. Mtu akiinua kifunguo hivi, huyo ndiye amebarikiwa. Mtu akiinua title deed, huyo ndiye amebarikiwa. Mtu akionyesha kwamba nyumba nzuri, huyo ndiye amebarikiwa. Tumepotoka. Wachungaji sisi hatujaelewa. Lazima tuelewe nyakati. Lazima tuelewe, tupambanue wakati. Tuelewe huu ni wakati gani. Hii baraka inaweza saidia mtu. Huu ni wakati gani? Wachungaji wa siku ya leo, manabii wa siku ya leo ni waongo kwa sababu hawajapambanua wakati, hawajaelewa tunaishi wakati gani. Wangejua tunaishi wakati gani, hawangeambia wala hawangehesabu baraka za Mungu kuwa ni baraka kama za magari, mashamba na vitu vingine. Baraka ambayo ni ya kuaminika ndiyo hii. Maskini anaweza kuwa nayo, tajiri pia anaweza kuwa nayo. Ni baraka ya aina gani? Kuhesabiwa haki. Mtu ambaye amesamehewa dhambi katika ufalme, huyo ndiye anaitwa mbarikiwa. Siku ya leo manabii wa uongo, wachungaji wa uongo wanataka uwe na magari ndio uitwe mbarikiwa. Wanataka uwe na nyumba nzuri ndio uitwe mbarikiwa. Lakini kulala kwako, kuishi kwako kuna tashwishi, mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie zile baraka ambazo wamekuhesabia leo hii, maandiko yanatufunulia waziwazi ya kwamba mbarikiwa ni mtu wa aina gani? Mtu ambaye amebarikiwa na Mungu anafanana namna gani? Ni yule ambaye dhambi zake zimesamehewa. Anaweza kosa gari, anaweza kosa shamba, anaweza kuwa hana pesa, lakini dhambi zake zimesamehewa. Huyo ndiye ambaye amebarikiwa. Ukisoma katika Warumi 4:8 na Zaburi 32 kuanzia penyewe. So mtumishi wa Mungu, ukiwa pale, je, Mungu anahitaji kitu chochote kutoka kwetu? Sidhani kama Mungu anahitaji pesa zetu. Sidhani kama Mungu anahitaji kitu chochote kutoka kwetu, ila anahitaji sisi wenyewe. Tuende pale na matatizo tulionayo. Tuende pale na mizigo ambayo tumepepeshwa na shetani kwa muda mrefu.
Yeye mwenyewe ameahidi kwamba atatupumzisha. Kusema kwamba Bwana anahitaji pesa zako, mtumishi wa Mungu, Biblia inasema ukisoma katika Matendo ya Mitume ya kwamba Bwana hatumikiwi na vitu ni kana kwamba ana mahitaji fulani kutoka kwetu. Huyo si Mungu ambaye ninamwelewa. Wachungaji wa sasa wa siku hizi, kama hauna pesa, kama hauna nyumba, kama hauna gari, wanakuhesabia kwamba mtu ni mtu wa laana. Wanakuona ni kana kwamba kuna madhabahu fulani ambayo yamejengeka kwako. Lakini mtu hata kama uliiba ukajenga, hata kama uliiba ukanunua shamba, hata kama ulifanya usherati ukapata gari, basi wewe kwao unaitwa mbarikiwa. Hawa ni wachungaji wa aina gani wasioweza kupambanua kati ya dhambi na mema? Je, hawa wanatokana na Mungu? Hawa walitumwa na Mungu? Iwapo walitumwa na Mungu, basi mbona hauwezi wakatofautisha kati ya dhambi na mema? Ya kwamba hata kama mtu alibarikiwa, hata kama mtu amepata gari kwa kuiba, huyo amebarikiwa. Hata kama mtu amepata pesa kwa usherati, huyo amebarikiwa. Wachungaji na manabii wa aina gani hawa? Mtumishi wa Mungu, iwapo leo hii umejiandaa kwenda kusifia ya kwamba mbunge au MCA au rais akipatikana katika kanisa lako, unaanza kusifu na kusema kwamba sisi tumebarikiwa, iwapo ameleta hata pesa za upatili, pesa za wizi, pesa ambazo wameiba wanaleta, wewe unasema kwamba sisi kanisa letu limebarikiwa. Mumelaaniwa, hamjui tu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, tunazungumza kuhusu baraka ya Mungu. Je, Bwana anahitaji sehemu tu ya vitu tulivyo navyo au anahitaji vyote? Daudi anasema katika maandiko, mimi na vyote nilivyo navyo ni mali yako Bwana. Katika siku ambazo tunaishi hizi, iwapo Bwana angehitaji pesa kutoka kwetu, basi angetoa pesa kutuokoa sisi, hangetoa mwanawe. Unajua kila ambacho Bwana alikuwa nacho pekee, Biblia inasema akatoa mwanawe wa pekee. It means alitoa sehemu ya 100, 100% kila kitu alichokuwa nacho. Je, anahitaji sisi tutoe sehemu tu kama sehemu ya 10? Bwana anataka sisi tujitoe na vyote tulivyo navyo kwake, ili aamue atafanyia nini kwa utukufu wa jina lake. Sikiliza mtumishi wa Mungu, tumedanganywa kwa muda mrefu. Sasa hivi wale watu wote ambao sasa hivi wanakushauri sana na wanakuimbia sana, hepu Bwana anahitaji sehemu ya 10, Bwana anahitaji sehemu ya 10. Nataka nikuambie ya kwamba ndiyo alikuwa anahitaji katika maandiko, lakini kwetu sisi alihitaji kwa Israeli, na hata akaweka wapokeaji wa sehemu ya 10. Sisi tumejiweka katika nafasi ambaye ni ya wenyewe. Bwana aliweka Walawi kuwa wapokeaji wa sehemu ya 10. Wewe kama ni Mluya, wewe kama ni Mjaluo, wewe kama ni Mkenya, usijiweke katika nafasi ya Walawi. So wale ambao wanakushauri kila wakati, toa, fanya hivi, Bwana anakuhitaji wewe pamoja na vyote ulivyo navyo. That is 100%. Maana yeye alitoa Kristo. Kitu ambacho kilikuwa kigumu sana kukitoa ni kutoa mwanawe. Hata kwako wewe mtumishi wa Mungu, popote ulipo, mtu akikwambia kati ya pesa na mwanao wa pekee utatoa nini? Utasema heri nitoe pesa nipaki na mwanangu. Lakini sasa mbona Bwana akaacha hii sehemu ndogo, akasema ninatoa hiki ambacho ni 100%. Sikiliza mtumishi wa Mungu, jua ya kwamba kuna watapeli, kuna conmen, kuna wezi katika jina la Yesu Kristo, na hao intention yao ni watajirike. Mtu akikwambia kwamba njoo nikuombee ufanikiwe na ubarikiwe kama mimi, Huyo mtu hajatumwa na Mungu. Kwamba ana magari na anakwambia nataka ushike hiki kifungo changu na mwaka huu utakuwa na gari. Sikiliza mtumishi wa Mungu, anachokiona kwako ni pesa tu. Hebu tusome maandiko tuone ni kipi ambacho kimefanyika, kwa sababu watu wanawatapeli watu. Watu wanapokuambia kwamba toa sehemu ya 10, sawa, umetoa. Je, umepata baraka? Sidhani kama umebarikiwa. Kubarikiwa ni kule tu ambako ni kufunjika moyo, kusikiliza na kutii kila ambacho Bwana anakuambia. Sisemi kwamba kutoa fungu la 10 ni mbaya, lakini iwapo unaongozwa na Mungu ni afadhali kuliko kuongozwa na mtu. Na sasa hivi sio wote wanaoongozwa na Mungu. Usione mtu amesimama kwa madhabahu ukafikiri anaongozwa na Mungu. Wengine hata rent imewashinda nyumbani, maisha yao yamekuwa magumu, kwa hivyo wanaongozwa na hali zao. Mimi nimewahi fanya na wachungaji ambao wangelia kwenye madhabahu, lakini hawalii kwa sababu Mungu amewatuma walie ili wapewe chochote. Wanalia kwa sababu ya ugumu wa maisha walionayo. Sisemi kwamba kumpa mchungaji ni vibaya, lakini ninaomba na ninashauri kwamba Roho wa Mungu akuongoze katika hata kutoa kwako. Hapo ndio inaitwa kutii Mungu, kutii sauti ya Mungu. Bwana unasema nini? Hivi vyote ndivyo navyo ni vyako. Wewe ukihitaji chochote ninakitoa, na utakaposema nitoe nitatolea hapo. Sasa hivi wameweka restrictions ya kwamba mshirika wa hapa hafai kwenda kutoa sehemu fulani. Wameweka mipaka, tumechora mipaka kwa sababu ya vidini ambavyo tuko navyo. Kila mtu anatetea kadini kake. Sikiliza mtumishi wa Mungu, kama Kristo angekuja kutetea dini, basi sisi hatungepatikana katika familia ya Mungu. Kama Kristo angekuja kutetea familia yake, Biblia inasema alikuja kwa walio wake na walio wake wakamkataa, na kwa kumkataa akatupea sisi nafasi, pia sisi tukakaribishwa. Kama angekuja kutetea dini kama vile wewe unatetea dini yako, basi hakuna yeyote duniani, sisi watu wa ulimwengu, watu wa mataifa, hatungepata nafasi katika familia ya Mungu. Mtumishi wa Mungu, sikiliza, tusome katika Wathesalonike wa pili 2:11, tuone hiki ambacho kimetokea katika ulimwengu wa sasa. Wathesalonike wa pili 2:11, Biblia inasema, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotefu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, Mungu ameleta nguvu ya upotefu. Wachungaji wa saa hii wamepotea, manabii wamepotea. Sasa wote ambao wanawafuata pia wamepotea, na Mungu alitutuma tutafute waliopotea. Sasa angalia, nabii aliyepotea anatafuta mtu aliyepotea. Ni vigumu sana mtu aliyepotea kutafuta mtu aliyepotea, maana wote wamepotea. Kwa nini? Hili ni andiko la Mungu katika Biblia linasema, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo. Saa hii unaweza ukashtuka katika makanisa mengi, yaani neno linaweza kuwa na muda mchache, vitu vingine kama utoaji viwe na muda mrefu, na neno linaweza kuwa tu kuhusu kuwahukumu watu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, neno linafaa lihukumu ndio, lakini sio kuwaweka watu kuwa katika guilt ya kwamba kama hujatoa wewe ni mwizi, kama hujatoa we. Sikiliza mtumishi wa Mungu, tulinunuliwa. Kristo Yesu alitununua sisi, hatukuwa na cha kulipa. Basi hapo ndipo tungeitwa sasa watu wabaya, lakini Kristo akasema hawana cha kulipa, wacha mimi nilipe. Na alipolipa akasema yote yamekwisha. Sasa hivi nikipatikana sehemu yoyote ya ibada, usinihukumu, kwa sababu Kristo amelipia hukumu yangu. Na hakulipa tu kwa pesa, alilipa kwa mauti yake. Mbona umhukumu mtu ambaye alinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo? Mbona umhukumu mtu ambaye alinunuliwa kwa kifo cha Yesu Kristo?
Ni heri umruhusu awe na amani. Biblia inasema tutiane mioyo kwa neno hili, kwa sababu tunaelewa wakati tunaoishi. Huu wakati tunaoishi, mtumishi wa Mungu, hata uwe na pesa za aina gani haziwezi zikakuokoa. Hebu tuone wakati tunaoishi, tunaishi wakati gani, mtumishi wa Mungu, na tuone kama kila ambacho tunaambia watu kinaweza kikawaokoa. Tusome katika Timotheo wa pili 3. Biblia inasema kuanzia penyewe, lakini ufahamu neno hili ya kwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Hizi ni nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujifuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Hizi ni nyakati za hatari. Je, hivi vitu ambavyo unaahidi watu vinaweza vikawaokoa? Ili mtu awe na amani katika hizi siku ambazo tunaishi, lazima tu awe na baraka za Mungu. Baraka za Mungu ni zipi sasa? Hilo ndio swali tunafaa tujiulize. Baraka za Mungu, je, ni magari? Mashamba? Hapana. Hii Bwana alisema atatuongezea kama apendavyo yeye. Lakini hivi vyenye alisema tutafute kwanza, tutafute kwanza, ndivyo vile vile ambavyo amesema katika Mathayo 7:7 ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Kila ambacho amesema tafuta kwanza. Tutafute kwanza vitu vya ufalme, baraka zile za ufalme. Je, baraka za ufalme ni zipi? Tunataka tuanze kuangalia baraka za ufalme kwa haraka haraka. Baraka ya kwanza ya ufalme ni msamaha wa dhambi, vile tumesema hapo nyuma, kusamehewa, kutakasika. Ukitakazwa hata uwe maskini utaenda mbinguni. Sisi huwa tunafikiri ya kwamba ukiwa na magari utaenda mbinguni. Hivyo ndivyo wachungaji wa saa hii wanahubiria watu. Ukiwa na shamba utaenda mbinguni. Ukiwa na ndege ama umewahi panda ndege utaenda mbinguni. Ukiwa na visa ya kwenda Marekani utaenda mbinguni. Hayo ndio mahubiri ambayo yanaendelea sasa hivi katika television. Na kutabiria kwenda ng'ambo, na kutabiria kupokea shamba, na kutabiria kupokea pesa, na kutabiria kupokea magari, kwamba hiyo ndio utaenda mbinguni. Hapana, hao ni waongo. Ukweli ni kwamba ukisamehewa dhambi, utakasike, utaenda mbinguni. Hiyo ndio baraka ambayo tunafaa tung'ang'ane kutafuta. Naona watu wanahama kanisa hili kwenda hili lingine, kuombewa wapate ndoa, kuombewa sijui wapate nini. Sikiliza, Bwana atakuongezea kama apendavyo. Wewe ishi kwa njia za Bwana. Na Bwana hawezi akakubariki ukiwa nje ya familia yake. Lazima uwe ndani ya familia ya Bwana. So baraka hizi, hebu tusome baraka ya justification and sanctification. Hiyo ndiyo baraka ya kwanza ya Roho. Achana na hizi baraka za magari. Hizo unadanganywa tu, zitakumalizia tu hapa hapa, utabaki hapa duniani. Tusome Waefeso 1, Waefeso 1:3, tuanzie hapo na 4. Biblia inasema atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Baraka zote za rohoni. Hapo ukiomba unazipokea. Hakuna yeyote ambaye utaomba baraka ya rohoni na ukose kuipata. Ukiomba Bwana msamaha wa dhambi, Bwana atakusamehe. Ukiomba Bwana akuoshe na akutakaze kwa damu yake Yesu Kristo, atakuosha. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Hizi baraka zinapatikana ndani yake Kristo. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Hiyo ndio baraka ya kwanza. Tuwe watakatifu, tuombe utakatifu na tusiwe na hatia mbele zake.
katika pendo. Sikiliza mtumishi wa Mungu, baraka ya kwanza hiyo. Tungekuwa saa hii tungesema financial prosperity is the first blessing. No. Sikiliza, baraka ya kwanza, heri, ukisoma Warumi 4:8 na Zaburi 32:1, heri mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa. Amebarikiwa mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa. Heri. Sikiliza mtumishi wa Mungu, makanisa, iwapo kanisa lako linahubiri baraka kuwa ni kitu ambacho unafaa uwe nacho kama shamba, gari, hilo ni kanisa la uongo na linatokana na shetani. Halikuweki katika njia ya kwenda mbinguni. Iwapo kanisa lako linahubiri kuhusu kuacha dhambi, kuishi maisha matakatifu, upokee utakazo, msamaha wa dhambi, hiyo ni baraka ambayo ninazungumzia siku ya leo. Ukisoma katika Wakorintho wa pili 5 kuhusu hii baraka ambayo ninazungumzia ya kuoshwa, Wakorintho wa pili 5 tuanzie 21, Biblia inasema ya kwamba yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Baraka ambayo ni ya rohoni na ambayo watu hawaitafuti sasa hivi. Wanatafuta vitu ambavyo Bwana alisema atatuongezea. Sikiliza mtumishi wa Mungu, ukisoma pia Warumi 3:24, Biblia inasema hivi: wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kuhesabiwa haki, baraka ya kwanza hiyo. Baraka ya pili ni kuchukuliwa, kuwa adopted katika familia ya Mungu. Hiyo ni baraka ya pili. Hizi ni baraka ambazo ninatumai hata makanisa mengi hapa Kenya na Afrika hayafundishi tena, hayapendi kufundisha. Hizi ndizo baraka za kweli. Baraka ya pili ambayo mtu anaipokea, tusome katika Waefeso 5:1, 1:5. Biblia inasema Waefeso 1:5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwa hivyo sisi tumefanywa wana wa Mungu. Baraka nyingine ni kufanywa kuwa mwana wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Gari haliwezi likakufanya wewe kuwa mwana wa Mungu. Shamba haliwezi. Vitu ambavyo manabii wa uongo wanakupea, vitambaa, chumvi na nini na nini, haviwezi vikakufanya wewe kuwa mwana wa Mungu. Hii ni kupitia Yesu Kristo kuamini na kufanyika. Ukisoma Yohana 1:12, Biblia inasema bali wote waliompokea, ukimpokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kuna watu ambao wanataka magari lakini hawajaamini Yesu Kristo. Wanataka mashamba lakini hawajaamini Yesu Kristo. Kuna hata watu ambao wanaamini kila ambacho mchungaji aliwaambia lakini hawaamini kila ambacho Yesu alisema. Sijui kama watabarikiwa. Ukisoma Warumi 8:15, tunazungumza tu kuhusu baraka. Warumi 8:15 Biblia inasema kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Hii ni baraka ya kufanywa mwana. Hata kama uwe maskini, hauna chakula, hauishi maisha ambayo watu wanatarajia, makanisa mengi yanataka uishi. Hata kama unaitwa katika makanisa kwamba huyo ana roho, ana madhabahu ya umaskini. Sikiliza, Biblia inasema kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Ni baraka ipi ambayo inazidi hii? Kuitwa mwana. Yaani unaishi duniani, lakini unajua japo kuwa ninaishi hapa duniani, lakini ninajua nyumbani, ninajua alipo baba yangu, ninajua alipo baba, na nitakapotoka katika ulimwengu huu nitaenda nyumbani. Baraka ipi ambayo inazidi hii?
Wachungaji wengi wanakuweka kwa misingi ya mambo ya dunia hii ili wewe usifikirie nyumbani, uwe tu unafikiria kwamba hapa duniani ndipo nyumbani. Ukumbuke ya kwamba hapa sio nyumbani, duniani sio kwetu. Sisi ni wasafiri hapa duniani. Sasa tuishi kama wasafiri, tuishi tukiwa tayari kwenda nyumbani wakati wowote. Sikiliza mtumishi wa Mungu, baraka nyingine ambayo tunafaa tutafute ni urithi pamoja na watakatifu. Urithi. Je, tutarithi nini? Tutarithi baraka nyingine ambayo inaitwa uzima wa milele. Urithi. Je, ili mtu arithi uzima wa milele anahitaji kuwa na nini? Anahitaji kuwa na uokofu. Hauhitaji kuwa na gari, hauhitaji kuwa na vitu ambavyo manabii wa uongo wanaahidi. Unahitaji kuwa na uokofu ambao ni baraka ambayo Kristo, ni zawadi ambayo Kristo alileta kwetu. Yeyote anayepokea zawadi ya uokovu basi ana baraka ya uzima wa milele. Je, ukiwa na urithi ambao tunaahidiwa katika maandiko, hebu tusome katika Wakolosai 1:12. Biblia inasema hivi: mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Kumbe kuna baraka. Kuna wale ambao wanasema kwamba ukileta hapa kwenye madhabahu haya utarithi dunia. Nataka nikwambie kwamba ukijitoa wewe pamoja na vyote ulivyonavyo kwa Bwana, kuna urithi ambao tumeahidiwa ya kwamba urithi wa watakatifu katika nuru. Na alifanya hivyo kupitia njia gani? Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Baraka ipi ambayo inazidi ya msamaha wa dhambi? Sisi kama tunaishi hapa duniani na tunatazamia kwenda mbinguni, basi baraka ambayo tunafaa tutafute ni hii ya msamaha wa dhambi na kupata urithi pamoja na watakatifu, urithi wa uzima wa milele. Ukisoma Petero wa kwanza 1:3, waraka wa kwanza wa Petro 1:3, Biblia inasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. 4, tupate na urithi usioharibika. Hapa tunazungumza kuhusu urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Ijapokuwa tunatamani, tunakimbia huku na huku, tunahama kanisa hili tunaenda kwa lingine ili tupate urithi wa vitu vya dunia hii. Lakini Yesu akatuuliza swali, itamfaidi nini mtu atakaporithi ulimwengu wote, atakaporithi vitu vya dunia yote na akose kuingia katika ufalme wa Mungu? Itamfaidi nini? Hiyo ni hasara kubwa. Tena unaona Yesu kuhusu utajiri wa dunia hii anatuonya, anasema itakuwa vigumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni na itakuwa rahisi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano. Kwa nini? Akili ya tajiri wa vitu vya dunia hii huishi kukimbia kutafuta vile ataongezea. Sisi ambao tunaishi katika baraka za Mungu, sisi ambao tunajua utajiri ulio katika mwana wake Mungu, tunaishi kutafuta kila siku, tunamtafuta, tunasikiliza kutoka kwake. Bwana, unaniongoza niende wapi? Sema nami Bwana, niko tayari, unitumie. Sikiliza mtumishi wa Mungu, urithi ambao tuko nao, tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Kisoma Petro wa kwanza 1:3 na 4 inazungumza kuhusu urithi ambao sisi tumewekewa kama watakatifu. Hii ni baraka ya urithi. Sikiliza mtumishi wa Mungu, tusome, tujue sasa baraka nyingine ni direct access to God, yani kuwa na ule uhusiano. Ukihitaji Mungu wakati wowote anapatikana, wakati wowote. Hiyo ni baraka inayoshinda baraka zote ambazo watu wanatutajia hapa duniani. Direct access to God, yani kuwa na Ile wakati wowote ukihitaji Mungu anapatikana, iwe ni saa ngapi. Na ndio maana huwa nashauri washirika katika makanisa mengi, huwa nawaambia watumishi wa Mungu, wafundisheni hawa washiriki kujua au kuwa na direct access to God, ya kwamba kitu kinaweza kikampata usiku wa manane, wewe umelala, Bwana tunayemtumikia halali wala hasinzii. Wafundishe wajue Bwana, wajue kumuomba Mungu, wawe na direct access. Shida ni sisi tumesimama, sisi wachungaji tumesimama katikati yao na Mungu. Hatutaki hao watu wajue Mungu. Mtumishi wa Mungu, jiondoe ili Mungu aonekane kwao, wamjue huyu Mungu. Wakati wowote wakiwa na tatizo, wanaweza wakamwomba na akasikia na akajibu. Hawakukosa nyumbani. Kama walikosa nyumbani, ndio unaweza ruhusu wewe uombe kwa niaba yao, lakini waonyeshe nyumbani. Hicho ndicho Kristo alitutuma kufanya, tuonyeshe watu nyumbani, wajue baba yao yuko wapi na Bwana anataka wafanye nini. Hebu tusome direct access to God, Timotheo wa kwanza 2:5. Tusome maandiko, mtumishi wa Mungu. 2:5, Biblia inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Sasa Kristo ametuunganisha kwa Mungu. So saa hii tuko na direct access. Saa hii tunaweza tukazungumza na Baba. Maana wakati ule wa Agano la Kale pasia lilikuwa limewekwa, haukuwa na direct access to God, lazima ungepitia kuhani. Lakini sasa Biblia inatuambia Yesu Kristo alipokufa pasia likapasuka katikati. Sasa tuko na direct access to God. Mtu yeyote anayetaka kuzungumza na Baba hahitaji kupitia mtu yeyote, maana Baba ni wa wote. Sasa mtu yeyote anayehitaji kuzungumza na Baba anaweza akaenda akazungumza na Baba mahali popote. Maana ukisoma Mathayo 18:20 inasema mahali popote wawili watatu wamekutana, Bwana yuko pamoja nao. Na Bwana pia kwa kupitia Yesu Kristo anaitwa Emmanuel. Emmanuel inamaanisha nini? Mungu pamoja nasi. Kristo ndani mwetu amesababisha uwepo wa Mungu ndani mwetu. Sasa kila mtu ako na direct access to God, lakini sio wote. Wale waliotenda dhambi hawawezi wakazungumza na Mungu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, baraka kama hii ndio tunafaa tufundishe watu, tuambie watu ya kwamba tukijitoa kwa Bwana, Bwana ataruhusu sasa tuwe na direct access to him. Tutakuwa tunazungumza naye kama Baba. Wakati wote ukiwa na tatizo ukilia Baba, naye anasema nini mwanangu, nikufanyie nini? Ukisoma Waibrania 4:16, Biblia inatuambia bado lile lile ambalo tunazungumzia kuhusu direct access to God. Inasema hivi: basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Saa hii tunaweza kikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, kiti cha neema kwa ujasiri. Tunaweza tukaenda pale. Kwa nini? Kristo yuko pale. Sijui kama umewahi enda ofisi yoyote ambayo mtu wako yuko ndani, unaingia kwa ujasiri. Sisi saa hii tuko na mtu wetu amekaa mkono wa kuume wa Baba. Saa hii mtumishi, hauhitaji mtu yeyote kusimama katikati yako na Mungu, kwa sababu tayari muunganishi wetu kati yetu sisi na Mungu yuko na yuko karibu na Mungu. Mtumishi wa Mungu, hii ni baraka ya aina gani? Ni baraka ipi ambayo inashinda hii ya kuwa na direct access to our Father, the creator of all things? Ukihitaji lolote, unakikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili upate mahitaji yako. Sikiliza mtumishi wa Mungu, kuna baraka nyingine ni kuhusu kupata muhuri wa Roho Mtakatifu. Hii ni baraka ambayo inakufanya kuitwa mwana wa Mungu. Kuitwa mwana wa Mungu lazima upate ile chapa ya Roho Mtakatifu, kupata seal, yani kufunikwa na Roho Mtakatifu, yani kumaanisha sasa hiki kimewekwa kwa ajili ya Mungu na kiko tayari kupelekwa kwa Mungu wakati wowote. Ukisoma katika Waefeso 1:13, Biblia inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Ukisoma Warumi 8:14, Biblia inasema wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, wote walio na ule muhuri wa Roho Mtakatifu, muhuri wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hawa ni wale ambao hawakuzaliwa kwa mwili wala kwa damu. Hawa ni wale ambao walizaliwa mara ya pili. Walizaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa hii ni baraka ya aina gani kupata muhuri wa Roho Mtakatifu? Muhuri huo ndio unakufanya sasa wewe kuitwa rasmi mwana wa Mungu. Sisi hatutaki kufundisha watu hivyo katika makanisa. Tunataka tuwafundishe tu vitu vya ulimwengu huu. Na tumejua kuweka watu katika classes katika makanisa. Matajiri wakae huku, maskini wakae huku. Tajiri aliyeleta 10,000 mnaita watu wote, wekeni mikono kwa huyu abarikiwe. Maskini mnamwambia tunataka kukemea madhabahu ya umaskini. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Sasa hivi Bwana does not put hiyo utajiri na umaskini wa mtu in consideration. Anataka kujua huyu mtu moyo wake umefunjika kwake, huyu mtu amekamilika kwa Bwana. Biblia inasema ukisoma katika Mambo ya Nyakati ya kwamba macho ya Mungu husunguka huku na huku duniani kutafuta yule aliyekamilika kwake, na Mungu ajionyeshe mwenye nguvu kwake. Shida sisi makanisani, tumbo ndizo zilitupeleka makanisani, kutajirika ndo kulitupeleka pale, na watu wasipotoa unahusunika zaidi. Mimi ninaomba kwamba kinachoweza kutuhuzunisha na kinachopaswa kutuhuzunisha katika kanisa ni wakati watu wametenda dhambi. Matoleo isiwe issue. Dhambi ikiingia katika nyumba ya Mungu, Bwana hawezi akasikiliza wala Bwana hawezi akabariki nyumba hiyo. Mtumishi wa Mungu, baraka nyingine nikimalizia ni baraka ya kuwa na amani ipitayo fahamu za wanadamu. Amani, the peace of mind. Kuna watu ndio wametajirika na vitu vya dunia hii lakini hawana amani. Lakini Yesu anasema amani ni wapayo nyinyi inapita fahamu za wanadamu. Amani. Watu hawajawahi jua kwamba amani pia ni baraka kutoka kwa Mungu. Amani. Ukisoma Timotheo wa pili 3 kuanzia penyewe, unaona vile dunia ilivyo. Siku nyakati hizi ambazo tunaishi ni nyakati za hatari. Je, unahitaji mali? Unahitaji vitu vya dunia hii au unahitaji amani? Unahitaji amani ambayo Yesu Kristo anaizungumzia. Amani ipitayo fahamu za wanadamu. Amani. Yeye anaitwa Shalom. Shalom ni neno ambalo katika Kiebrania Shalem linamaanisha amani. Amani hii ambayo tunazungumzia, yeye ni mfalme wa amani. Akiwa ndani mwetu atatubariki na hiyo amani, hata kama ulimwengu umechafuka namna gani, hata kama maisha yanakuendea namna gani, lakini una amani. Mimi ninaomba kila wakati niwe na amani kama alivyokuwa nayo Yesu, ile amani aliyokuwa nayo Yesu Kristo. Chombo kimechafuka, wanafunzi wake wanafadhaika. Yeye anasema kwamba mbona hamjatulia? Wakati wanafunzi wake wamejifungia katika chumba fulani, wana wasiwasi, anawaambia amani iwe kwenu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, tunahitaji hii amani haswa katika ulimwengu ambao umechafuka siku ya leo. Lakini amani ambayo manabii wa uongo wanapeana ni ile amani ambayo itatutia katika matata, kusema bana, hii ni misukumo tu itaisha na ninaamuru iishe, haya ni madhabahu sijui ya nini na nataka kuyaondoa. Sikiliza, ulimwengu unavyoendelea, maandiko yanatimia. Sasa hakuna kitu ambacho kitabadilika. Hata kama nchi imechafuka namna gani, hata tuiombee. Mtumishi wa Mungu, kama ni andiko linatimia, hata uombe namna gani, huwezi ukaomba kukeuza andiko. Lazima uombe kukubaliana na andiko. Sasa kama vitu vimeanza kuchafuka na unabii unatokea katika maandiko kwamba siku zitakuwa za hatari, basi tunahitaji amani.
Hebu tuone amani ambayo Yesu Kristo anazungumzia. Ukisoma katika Yohana 14:1, Biblia inasema hivi, Yohana 14:1, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Yesu anaanza kutuambia tusifadhaike, haswa katika ulimwengu unavyochafuka hivi. Tunaposikia watakatifu wanauliwa kwa kuhubiri ukweli kama huu, watu wanauliwa, hatufai kufadhaika. Mimi sina hofu, maana ninaamini hata kama watatokea watu wapinga Kristo waseme huyu anayehubiri ametokea wapi, tumtafute tumuue, mbona niko tayari. Tena kujeni asubuhi tu mniue, kwa sababu sitakuwa wa kwanza kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo menu ambayo Bwana alinipea, akaniambia kwa ajili ya jina langu mtateswa, kwa ajili ya jina langu mtapikwa, na kwa ajili ya jina langu mtauawa. Niko tayari, sina hofu. Sisi ndiyo jeshi ambalo Kristo anajivunia ya kwamba kuna watu walio rafiki zake, watu ambao wamejitolea kwake, wako humu duniani, watakaosimama wakati dunia imechafuka, wakati manabii wa uongo wamejaa, wamezidi, wanapopanda mbegu ya kutenganisha watu. Sisi tumepewa neema na neno na ile ya upatanisho, kupatanisha watu, kuwaleta watu pamoja. Manabii wa uongo wametenganisha watu, huyu jirani yako sijui na huyu. Nakwambia mtumishi wa Mungu, hizi ni siku za hatari, nyakati za hatari ambazo Yesu Kristo alituambia. Baraka ya mwisho ambayo nataka nizungumzie ni baraka ya uzima wa milele. Yesu hakuja afe msalabani ili wewe upate gari. Huyu anayekuhubiria ni muongo. Yesu hakuja afe msalabani aliye Eloi Eloi lama sabakatani ili wewe upate shamba. Sikiliza, alikuja afe ili upate uzima wa milele. Mtumishi wa Mungu, mtu asikudanganye ya kwamba anakuwekea mikono upokee shamba, upokee nini na nini. Huyo ni mwizi tu katika jina la Yesu. Yesu hakuja kufanya biashara ya namna hiyo. Yesu alikuwa seriously serious na biashara ya kuokoa mwanadamu aliyepotea. Sisi wote tulikuwa tumepotea. Kama tulikuwa tumepotea, watumishi wa Mungu, tulikuwa tunahitaji nini? Wokovu utakaotuokoa na hukumu inayokuja, ili tupate uzima wa milele. Ukisoma Yohana 14:2, Biblia inasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Sasa Bwana alienda kutuandalia mahali. Je, mbona hakutuandalia mahali hapa duniani? Kwa sababu hapa duniani alikuwa ametangulia kusema sisi ni wapitaji. We are just temporarily here. Sasa mbona akaenda kutuandalia kule? Kwa sababu anajua mahali ambapo tutakaa milele ni kule, sio hapa. So akaenda kutuandalia kule. Sasa zawadi au baraka ambayo tunaipokea kutoka kwa Bwana ni uzima wa milele baada ya kulinda wokovu wetu. Ukisoma Yohana yule 17:3, Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sijui kama kuna method yoyote ambayo umesikia pale. Kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, huo ndio uzima wa milele. Shida yetu tunafanya research nyingi. Shida yetu tumeishi kwa methodology na terminologies ambazo watu wanajifunza kule nje wanatuletea, hawafuati maandiko. Sikiliza mtumishi wa Mungu, Mungu atakaponipa nafasi, nitakapopata nafasi, mtumishi wa Mungu, nipate nafasi na West TV, nitakuja kuzungumzia uongo unaofanyika katika makanisa kuhusu fungu la kumi. Maana fungu la kumi ndio watu wanatumia kujitajirisha, ili hali wizi ambao unafanyika pale hauko katika maandiko. Na maandiko wanayoyasoma hawasomi kumalizia, hawasomi kutuambia nani anastahili kula fungu la kumi. Wezi wamejiingiza katika kazi ya Mungu na katika nyumba ya Mungu, wanawaibia watu na maskini watu wanawapeleka haya vitu. Ni mara ngapi? Ni muda gani?
Ni kwa muda gani tutaendelea kuibiwa? Lazima Mungu akitupea uhai tuendelee kushiriki nanyi neno la hekima, neno la maarifa kuhusu wizi unaofanyika katika kanisa, kwa sababu Bwana ametutuma kusafisha uchafu unaofanyika katika kanisa la siku ya leo, ili lipaki kanisa la Yesu Kristo, kanisa ambalo Kristo anakuja kulinyakua. Mtumishi wa Mungu, sikiliza. Baraka hizi ambazo tunazungumzia hazizungumzwi katika kanisa kwa sababu hizi ni permanent, eternal. Lakini wengi baraka wanazozungumzia katika makanisa ni zile temporary, zile ambazo hazina umilele mahali popote. So ukiona mtu yeyote na gari usiseme amebarikiwa. Ukiona mtu yeyote na shamba kubwa usiseme amebarikiwa. Mtu ambaye amebarikiwa ni yule ambaye dhambi zake zimesamehewa. Hivi vitu vingine Mungu anaweza kaongezea tu. Kwa hivyo tusihukumu watu kwa mali walizonazo au magari walionayo ya kwamba wamebarikiwa. Na wengine wameiba, na wengine wametapeli. Baraka tu ni ile ambayo Bwana amesamehe dhambi. Maana shetani anaweza akabariki pia. Ukisoma katika Luka 4:5 na 6, unaona shetani anasema kwamba nitakupa hivi vyote. Vyote vimetiwa katika mikono yangu na nitakupea. Anaambia Yesu. Kuna uwezekano pia mchungaji anaweza tumiwa na shetani ili akuongoze kwa mali inayotokana na shetani. Chunga sana sauti unazosikiliza. Nitakaporudi tutaendelea kuzungumzia mambo mengi yanayofanyika katika kanisa, kwa sababu we cannot bribe God. Mungu akitaka kukubariki kwa mapenzi yake atakubariki tu. Tena sio lazima mtu asimame katikati yako na Mungu azungumze na Mungu kuhusu baraka yako. Atakayesimama mpatanishi peke yake ni Yesu Kristo. Na sisi tulitumwa tu kukuunganisha na Mungu, kuonyesha alipo baba yako. Mchungaji yeyote anayekuambia kwamba nina uwezo wa kukupea mali, huyo anatumika na shetani. Uwezo tulionao tu ni kukuponya magonjwa, kutoa pepo. Mamlaka tulionayo na nguvu tulizonazo ni kukanyaka nguvu za kiza na kuharibu kazi ya shetani. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Nitakaporudi tena tutazungumza na mambo mengi yanayoendelea katika kanisa la sasa, wizi unaoendelea katika kanisa la sasa, na Mungu atakapozidi kutupea uzima. Sisi kazi yetu ni kuliamsha kanisa lililolala. Hatujatumwa kuhukumu mtu yeyote wala kuhukumu kanisa lolote, lakini tuko hapa kuliamsha kanisa. Kama kuna neno lililo katika maandiko, neno lolote lililo katika maandiko tulifanye. Neno lisilo katika maandiko tunapinga na tunakataa. Hilo haliko katika maandiko, msilifanye. Mungu awabariki sana. Mimi ni ndugu yenu katika Kristo, Philip Khaemba, natoka Webuye, mahali panaitwa Joyland, na ninaendeleza kazi ya Mungu katika shirika ambalo linaitwa For Christ Network. Hii ni network ya makanisa yote na watumishi wote huwa tunakutana nao. Hatuna mipaka, hatusemi kwamba sisi ni dini fulani. Sisi tunafuata maandiko kila wakati. Tunakutana katika shule ya wokovu kujifunza maneno ya Biblia. Hatujifunzi terminologies wala neno lolote kutoka kwa vitabu vingine. Tunajifunza kutoka kwa manual book, kitabu ambacho Bwana alitupea kituelekeze katika maisha yetu, Biblia. Hatuna kitabu kingine. Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu.